SANAA NI UMBO LISILO NA MAANA, lakini linaposanifiwa likasanifika huleta maana. Hii inamaanisha msanifu au msanii anapoanza kuanzisha kitu, mwanzoni mwake kinakuwa hakifahamiki, hakijulikani, lakini baadaye kile alichokianzisha akija kukikamilisha, basi kikijulikana na kuleta maana. Ni sawa sana kusema Mungu wakati anatuumba sisi alifanya kazi ya usanii. Alimuumba mwanadamu akamweka mahala akawa si kitu chenye kujulikana, lakini baada ya kuja kukamilika na hata malaika wanakuja kujua kwamba alikuwa anaumbwa ni mwanadamu. Msanii kama msanii anapaswa kuwa mbunifu. Msanii akikosa ubunifu amekosa nguzo muhimu sana katika maisha yake ya sanaa. Lakini msanii anahitaji kuwa na ustaarabu. Marehemu Steven Kanumba mwishoni, kabla ya kuondoka, aliwahi kutuachia usia, akataja baadhi ya elements za sanaa, akizungumzia kitu cha kwanza ni appearance au physical appearance, muonekano wa msanii. Msanii sio kutembea uchi. Msanii sio kucheza movie au sini zenye viashiria vibovu vya kuharibu jamii, bali msanii ni mwalimu ambaye anafanya kazi ya kuigiza, lakini ya kufundisha kwa njia ya matendo. Anavaa uhusika wa yule aliyekosea na yule aliyepatia, alafu kisha yeye mwenyewe anajitia hatiani kujionyesha kakosea, ili yule aliyekosea ajue anayefanya ni makosa. Hiyo ndio kazi ya msanii. Msanii ndani ya maisha yake, nje ya maisha yake ya sanaa, anapaswa kuwa katika maisha ya kawaida kabisa kama walivyo watu wengine, lakini pia anapaswa kuwa mfano katika kuigiza, anapaswa kuwa mfano katika jamii, kuanzia kwenye mavazi, kwenye kauli, kwenye kila kitu. Nataka nikwambie kitu kimoja, ndugu yangu msanii, ni hivi: msanii hana tofauti na mtu mwenye hekima, na ndivyo anavyotakiwa kuwa. Msanii kwa kuwa ni mwalimu anayefundisha jamii kwa kutumia hekima ya hali ya juu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mitume walifaulu kuchukua kundi la watu wengi kwa kuwaweka katikati yao na hatimaye kuwafanya ni watumishi na hatimaye kuwafanya kwamba ni watu wema wa Mungu kwa sababu moja. Walitumia sana hekima na mifano katika kufundisha kwao. Na hiyo ndio kazi kubwa aliyokuwa nayo msanii. Msanii anajitahidi kuifundisha jamii kwa kutumia mifano. Sasa vipi unawaifundisha jamii kutumia mifano na hali ya kuwa wewe mwenyewe haupo katika mfano ule? Ukiwa wewe ni mtu wa hekima, basi jitahidi kuifundisha kwa hekima na jitahidi kuishi maisha ya hekima. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Msanii kutembea uchi, kuvaa nguo za nusu uchi, kuwa na skendo, hiyo sio sanaa, huo ni ujinga. Unatuaibisha au unawaibisha wasanii wenzako. Jiweke katika msingi uliokuwa mzuri. Kitu cha kwanza ni physical appearance, muonekano wa msanii, awe ndani ya maigizo au nje ya maigizo, unapaswa kuwa mstaarabu. Maisha yako yanapaswa kuwa ya kawaida kabisa kama walivyo baadhi ya watu wengine. Tofauti yako tu pale unapokwenda katika jukwaa au katika skrini kwa ajili ya kufundisha jamii, ndio unabadilika kulingana na aina ya movie na scene ambazo zinakuhitaji.